Kwanza ni washukuru ndugu maskofu mlioko hapa na ndugu wachungaji na ndugu waandishi wa habari na waumini mlioko wengi hapa, mabibi na mabwana. Nimepata fursa ya kuongea na nyie juu ya machache ambayo yanaikumba nchi yetu. Kwanza mimi nitakazia walipoishia wenzangu. Juzi nafikiri kama sikosei, mwezi huu tume iliyopewa kazi na rais ilikabidhi ripoti. Ndani ya ripoti ile tume imeeleza wazi kwamba watu waliokufa kutokana na vurugu walikuwa watu 500 waliokufa, lakini kadhalika uharibifu wa mali uliotokea ni mkubwa sana. Takribani sheli zaidi ya 40 zimechomwa moto. Mali za watu, maduka ya watu yameporwa na vikundi vya kigaidi ambavyo wenyewe walikuwa wanasema wanaandamana. Lakini mimi niwaulize swali, hivi mtu anayeandamana anachoma moto sheli, anachoma vituo vya mwendokasi, huyu ni mwandamanaji kweli? Na nataka nikwambieni ukweli, hapa Magomeni wanajeshi walifanya kazi ya kuwazuia watu wasiingie Kariakoo, na pale kwa mkuu wa mkoa walisema inatosha hapa sasa, hamwezi kwenda tena. Hii inamaanisha nini? Wangefika Kariakoo leo hakuna nchi, maduka yote yangepigwa moto, uporaji ungekuwa mkubwa, na walikuwa wanasema wanakwenda feri kulipua matanki ya mafuta ili nchi iparalaizi, ishindwe kujiendesha. Na kikundi kingine kilikuwa kinaelekea Kinyerezi pale ambapo unazalisha umeme wa gesi, wakalipue mfumo wa umeme wa gesi, nchi isimame. Hawa kweli ni waandamanaji kweli? Hawa walikuwa ni magaidi. Kwanza hata kuwafungulia kesi za uhaini, nafikiri serikali ilikosea, ilitakiwa kesi ya ugaidi. Hivi ni vitendo vya kigaidi. Leo watu wa Mbezi mpaka leo wanapata shida ya usafiri, shilingi 7,000 kwenda Mbezi. Mwendokasi haijarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini mimi nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, ikiwa Rais Samia amekiri, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba amesikitishwa na yaliyotokea na ni matamanio yake kwamba isitokee tena katika historia ya Tanzania. Amesema hakusema? Kama amelisema hili sasa, ni zamu ya vyama vya siasa Chadema, ni zamu ya askofu au tuseme katibu mkuu wa TEC Bwana Kitima, walaani vitendo vya uhalifu vilivyofanywa na makundi ya waandamanaji. Lazima walaani, kwa sababu siku zote nao wanazungumzia upande mmoja, lakini upande huu ushakiri kwamba mauaji yametokea na serikali imesikitishwa. Sasa hivi ni zamu ya ndugu zangu sasa nao wakiri, walaani mauaji. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilani matendo yaliyofanywa na hivi vikundi vya kigaidi, na kama wasipofanya hivyo, tuna mashaka pengine nao walikuwa nyuma haya majambo. Tuna mashaka. Na mimi nasema ile tume, ndio maana rais akasema kwamba ile tume ni tume ya rais, yaliyomo yasitolewe nje. Lau yakitolewa nje tutakimbiana hapa. Ile inaitwa Pandora box. Kuna hadithi ya Kigiriki inasema, maana Wagiriki ni wapagani, lakini walikuwa wanaamini hadithi ya Pandora box. Wanasema mwanadamu wa kwanza Kigiriki alikuwa anaitwa Prometheus, ni kama Adamu, kama simulizi yao ya kipagani, lakini alikuwa na mke wake. Sasa huyu mwanamke wake alikuwa ni mbishi, kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa, akaenda akafungua ile boksi. Alifungua ile boksi tu, matatizo yote yakajitokeza, majanga, wizi, ujambazi yakajitokeza. Ndio maana Samia ameamua kuwasitiri. Amesema ile tume ikimwagwa hapa tutakimbiana, kuna watu wamehusika. Tunao ushahidi, watu walikuwa wanakaa Msimbazi wakipatanisha hicho chama kati ya Tundu Lissu na mwenzake wapatane, kiongozi mkubwa sana wa nyumba ya ibada. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema ndugu askofu, kule Kongo kuna dhehebu moja lilikuwa linasimamia uchaguzi wa Kongo, ili mgombea wao washindi anaitwa Fayulu. Sitaji hilo dhehebu kwa sababu hilo dhehebu kule Kongo ni asilimia 80. Lakini matokeo yake Kabila akafanya njama akashinda huyu Tshisekedi.
Lile kanisa likawa limefanyaje? Limeshindwa. Sasa ndugu zangu, niseme ukweli na mimi nitaongea ukweli hapa leo. Tanzania hakuna dhehebu moja ambalo linaweza kumweka rais madarakani, hakuna. Sisi Waislamu hatuna uwezo huo, wala kanisa moja halina uwezo huo kumweka rais peke yao, haiwezekani. Lazima tuwe pamoja, na hili lazima tuseme ukweli. Mimi niseme hivi, rais aliyepita wa awamu ya 5 ametujengea msikiti mkubwa kuliko misikiti yote Afrika Mashariki. Uongo kweli? Ni Mkristo, alikuwa Muislamu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa Makonda, BAKWATA walikuwa hawana ofisi. Hawana ofisi ya kuendesha taasisi zao. Makonda akaenda akasimamiwa ofisi ya BAKWATA imejengwa ya gorofa pale. Makonda alikuwa Muislamu? Si alikuwa Mkristo? Acha huyo, Magufuli amejenga msikiti kule Bukoba, amesimamia. Na kule kwa Uchato amesimamia. Benjamin Mkapa aliwapatia Waislamu chuo kikuu Morogoro. Mkapa ni Muislamu? Sasa mimi nataka niseme leo, mnielewe vizuri. Sisi Waislamu, kiongozi yoyote, rais yoyote atakayekuja tutamsupport. Awe Mkristo, awe mpagani, awe mlokole, awe Mwanglikana, tutamsapoti kwa sababu ni Mtanzania. Hatutokuwa wasaliti. Tutaungana na kiongozi yeyote ambaye anatawala nchi hii. Na watu wasifikiri kwamba sisi kusapoti haya mambo.
Ninaitwa Mchungaji Sayuni Mwakatobe. Nashukuru kupata nafasi hii. Nishukuru viongozi walioandaa siku ya leo. Namshukuru sana Rais wa nchi hii ambaye ameweza kupita kwa kishindo kikubwa. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu yeye amesababisha Samia awe rais. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanamke ambaye amethubutu. Kwa kweli nilikuwa naangalia kwa kazi alizokuwa anazifanya au anazozifanya, mimi mmojawapo ni shahidi. Sijaambiwa ila nimeona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nililoliona ni kuona barabara zinaenda sawa sawa. Zilikuwa zimesimama, lakini mama amekuja amemaliza pale ambapo paitakiwa paishi. La pili, nimeona hospitali. Mimi ni mtu wa Mbeya. Kijijini kwetu kule Mwakaleli Kandete, kuna watu wataelewa ninachokisema. Kulikuwa hakuna hospitali. Mimi ni mmoja wapo ambaye nilienda kumpeleka mdogo wangu hospitalini. Nilichokishangaa cha ajabu, kuna hospitali nzuri. Watu walikuwa wanatoka Mwakaleli kuelekea Itete kwenda kutibiwa. Wamama wajawazito wanaenda kujifungulia Itete. Kitu ambacho nilichokishangaa, ambacho kikanipa hamasisho na nikafurahi. Nilipofika hospitali ya Kandete nilikuta kuna madaktari wa kutosha. Nilimpeleka mdogo wangu kwenda kujifungua. Nilipofika nilimpeleka kwenye majira ya saa 3 ya usiku na mvua inanyesha. Wakati wanampima wakasema huyu binti anaenda kufanyia operation. Nilichoshangaa, alifanyiwa operation sikutoa hata shilingi 10, ambayo zamani tulikuwa tunatoa 360,000. Unajifungulia. Mpaka leo kuna watu wanajifungulia kwenye hospitali, lakini mimi nilienda hospitali ya serikali, mdogo wangu akajifungua vizuri na kulikuwa na madaktari watatu. Nakumbuka kwa sababu nimeona kwa macho yangu kwamba mama amefanya vizuri kwenye sekta ya hospitali. Alipojifungua yule binti yangu, nikawaeleza nitoe shilingi ngapi, wakasema hutatoa hata shilingi 10. Nikamwambia imekuwaje? Wakasema hapa ni bure. Hospitali nzuri ina vipimo vya kutosha. Hilo nampongeza sana Mama Samia, na anasema kweli kuwa ni Queen wa Africa, apewe zote, aitwe Queen Africa. Ni mama aliyethubutu. Lakini pia niangalie shule. Nilikuwa naangalia shule miaka ile, miaka mingi kidogo mimi nimesoma, usinione hivi imepita miaka mingi.
Shuleni kwetu tulikuwa wanafunzi 95. Walifaulu wanafunzi wawili tu. Sijui mimi na jamani, mimi naangalia kuangalia nyuma. Walifaulu wanafunzi wawili. Mmoja ni daktari Pele Temeke. Tena sitaki kumtaja jina. Ni daktari, tumesoma darasa moja, kiti kimoja. Walifaulu wawili tu, na mmoja ni mchezaji wa Yanga kama sikosei, labda kama ameacha sasa hivi. Alifaulu mtu wa pili anaitwa Asa Mwakilasa, ni daktari pale Temeke. Lakini sasa cha kushangaa, watoto wetu wanafaulu na shule wanaenda wanasoma bure. Mama yetu amethubutu na amefanya, na ni mwanamke wa kwanza Afrika. Naweza kusema tumpe kula zote za kwamba mama asirudi nyuma, aendelee mbele. Hatutanyamaza kwa sababu tunayaona matendo yake anayoyafanya. Barabara. Siku moja nilikuwa nasafiri kutoka hapa naelekea Kigoma. Wa Kigoma atanielewa. Nilipanda treni Bama, nilibeba na begi kichwani. Tulipofika Kahama tukapumzika, wakasema kule kuna utekaji, hatuwezi kwenda, barabara ni mbaya. Lakini sasa hivi ninavyokuambia, una uwezo kupanda hapa treni, una uwezo kupanda basi kutoka hapa mpaka kule Kigoma, usichafuke huko bring bring kama nilivyo mimi. Sababu ya nani? Mama amethubutu na amefanya. Kwa nini tusimwambie ukweli Mungu asante? Wacha kusema maneno mengine hayakusaidii. Sema mtu akifanya vizuri mpongeze, asonge mbele, tunamuona kazi zake. Mimi kinachoniumiza na kuniumiza zaidi zaidi, watoto wa mwaka 2000 hao wasomi wanaochezea simu asubuhi mpaka jioni, wanaweka picha za ajabu kumsema mama vibaya. Hata kama hajakuzaa, kumbuka umezaliwa na mwanamke. Hebu niambie, kama unamdhalilisha mama wa nchi hii, wewe hata mama yako umheshimu? Humheshimu, kwa sababu alivyokuwa navyo mama yako ndivyo alivyokuwa navyo rais. Kitendo cha kumdhalilisha mama, hapana. Hakuna mamlaka itakayokuja pasipo Mungu kuruhusu. Kasome Biblia vizuri. Nataka nikwambie hivi, kama ameweza kufanya mambo mazuri, kwa nini tusimpongeze? Na kama ameweza kufanya mambo mazuri, kwa nini tusimwambie mama hongera? Na watu wachache wanataka kuharibu amani ya nchi hii. Nataka nikwambieni jamani, wanawake sisi ndio watesekaji wa kwanza. Sisi ndio ambao hatuwezi hata kukimbia. Hata likitokea bomu hapa, wanaume atapenyeza pale, wanawake taanza kuangalia viatu, kapochi, kichwa, nini, wigi. Kama ulivaa wigi lako kichwani, anza kuliangalia, utatoka kwenye mlango ule. Jamani, nchi yetu tutaendelea kuiombea, na zaidi tuiombee zaidi, tumwombee rais wetu na viongozi wake wanafanya kazi. Kama madhaifu yaliyokuwepo yasikufanye kusema vibaya, tuyarekebishe ili tuendelee mbele. Bado Tanzania itakuwa ya amani tu, hawatakuwepo watu wa kutuvuruga. Nataka nikwambie mama, tunakuhakikishia tutaomba, tutafunga, hata kuwepo mtu wa kutubabaisha. Nchi ni ya kwetu na sisi ni Watanzania. Nataka niseme kitu kimoja Tanzania, tusiigwe nizisha vitu vya nje. Tusipende kuigaiga. Watu wanaigaiga tu, wana misemo ya ajabu, hawamwogopi hata Mungu aliye hai. Hebu jamani, hatutaandamana. Naomba msiandamane. Waliokufa ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni majirani zetu, na wengine tuliwaambia jamani msiende, wakaenda. Nataka niseme kitu kimoja tu, tukiombea nchi, Biblia inasema mwenye haki wangu akisimama akaomba kwa imani, nchi yetu itapona. Mwenye haki mmoja tu akisimama.